Hello, hello, hello mpenzi wangu, mtazamaji mpendwa. Nipo hapa tena, huyu ndugu mmoja ambaye ni Prodenis Onyamo toka maeneo ya Kisii, na tunakuja hewani kwa kata ambapo tumepata jambo ambalo limetulazimu tupate kuja hewani. Nimekuja hewani kwa sababu ya dada yangu mmoja ambaye anaitwa Doris. Doris ni mgonjwa, alipata accident ya gari pale Longisa, ikaweza kuua watu wengi sana. Doris huyu alikuwa ameolewa na alikuwa anafanya kazi Nairobi, lakini wakati ambapo alipata ajali bwanake alimwacha, akaweza kufanya harusi na bibi mwingine. Sasa Doris tumekuwa tukipigania maisha yake sana. Wakati alipata accident ni kitambo sana, sijui 2017 up to now hajapata uwezo wa kutembea. Ni mtu ambaye maisha yake yani ni Mungu tu tunasema. Sasa wakati ambapo yupo hivi tumekuwa tukimpigania na wengi kweli wamekuwa wakitoa mihela kidogo kidogo kugharamia matibabu yake. Nashukuru sana, nasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Sasa kumekuja kutokea jambo moja hapa paka nimeshindwa kweli kuamini ama nimeshindwa kuelewa, kwa sababu nimeona mambo mengi lakini sijaiona mtu ambaye ni mgonjwa akitendewa mambo kama haya. Doris ameweza kuambiwa kwamba kuna mzigo wake umetumwa all the way kutoka Sweden. Mzigo huu umetumwa na kuna pesa ndani. Sasa akaambiwa pale kwenye clearance apate kutumana kitita cha pesa fulani ili mzigo wake upate kufanyiwa clearance, upate kuja Kisii. Na yasemekana kwamba kule ndani walisema kwamba kuna 4 million. Sasa kuna pesa ambazo Doris alikuwa anatakana atumane kule ndo mzigo wake upate kuachiliwa uje. Lakini cha kushangaza ni kwamba Doris ametuma almost 90,000 za kukopa na bado mzigo hujaonekana. Bado wanaitisha pesa zingine jinsi ambavyo inasemekana, na nimefanya hatua ya kuwatafuta hawa ndugu na dada nipate kujua kweli hawa watu ambao wanafanya haya ni watu ambao walizaliwa na mtu ama ni watu ambao kweli ni watu ambao ni wanyama, kwa sababu ukiangalia hali ya Doris, mimi mwenyewe ndo namshughulikia, akiutalia majozi. Ukimuona huyu dada jinsi alivyo na jinsi ambavyo ameoza na jinsi ambavyo kila siku analia kitandani, huwezi fikiri hata siku moja kumfanya unyama huu. Lakini sijathibitisha kweli kwamba amefanyiwa unyama wa kweli ama mzigo wake bado upo. Basi mpenzi mtazamaji, kulingana na ile audio ambayo amenipa Doris huyu, nataka na wewe unisaidie kujua kwamba kweli haya mambo yapo ama Doris ameragaiwa hii pesa yote. Na hali ya Doris sasa ni si nzuri kwa sababu hata anashindwa kupumua. Naomba kwamba mpenzi mtazamaji upate kuniambia kwamba mambo haya yapo kwenu ama ni hapa kwetu tu, na kweli kuna uwezekano wa Doris kupata mzigo huu ama pesa zake zimeenda na ni pesa ambazo zilikuwa za kukopa. Mpenzi mtazamaji, kama uko pale, tafadhali sikiza hii audio alafu na wewe uchangie tujue kwamba kweli kampuni ipo Mombasa ama kuna watu ambao wamezaliwa kweli wako na macho, wako na kila kitu, hawajaipata accident, hawajaipata shida yoyote, lakini wanatapeli mpaka wagonjwa ambao wako katika hali mahututi. Basi usipanduke hapo, wacha nikuletee simu hii ambayo naona iko karibu hapa ya Doris, upate kusikiza na upate kutupa maoni yako kama mpenzi wetu mtazamaji.
Bro.
Yes, Doris.
God.
Ng'aki wito.
Ende obokendu omotunori nende koi nokoroka.
Pole pole.
Asante.
Chibesa nchire chigwatoma gwantenga ngwatomera bantu babwate omozigo.
Omonto oyio nigo ang'akerete esimi torochi buna abanto bagotwara enamba yane konya kong'akera.
Yes.
Akang'akera agantebia iga ndoche.
Aha.
Ande omosani one nare okorokwa Chiemo buna nere omworogete YouTube.
Aha.
Ana agantebia motomere chibicha chiane buna ndwarete.
Jemo nomomanyete?
Chiemo nimomaete lakini namba yaye bono iga timbwati, nere omoretete nyomba engaki gete.
Oretete ng'o?
Omonto oyio arenge kong'explaineri buna ntwachete nyomba gatwekera togakorora.
Okay, nitakuwa na Kiswahili.
Bono buna antebeti,
Nitakuwa na Kiswahili.
agantebia motomere chibicha, nkamotomera chibicha konyembeke.
Nata na ki? Nitakuwa na Kiswahili.
Wacha niongee Kiswahili.
Sasa umesema kuna mtu ambaye anaitwa GMO.
Aya, huyo akaniambia alimuonyesha YouTube, yeye ni Mkenya na yeye ni Mswitan.
Eh. Uh-huh.
Sitani akaniambia unaweza send picha zako tuone photos.
Uh-huh.
So kwa mgonjwa nikamtumia picha zenye nilikuwa nimewekewa damu na zenye vile nimepasuliwa mguu.
Yes. Yes.
Vile aliona
Mhm.
akaniuliza nani atakulipia bili ya hospitali.
Aha.
Nikamwambia mi sina pesa na familia yetu iko chini, hata bili ya hospitali ndio tunang'ang'ana kupata.
Aha. Yes.
Akaniambia nitakusaidia.
Mhm. Sasa nataka nirudi nyuma kidogo. Huyu mtu unasema kwamba alikuja na GMO.
Hakukuja hospitali na ali explain akasema alikuja kitambo.
Lakini GMO umejaribu kuongea na GMO, GMO namjua?
Jamaa namjua ako wapi?
Eh.
Ako huku Turkana, lakini namba yake vile simu ilipotea sina.
So huyu mtu alikuambia kwamba ni rafiki ya GMO. So tangu wakati huo hujaiongea na GMO na una namba yake.
Sina namba yake.
Aha.
Vile sasa akaniambia atanisaidia. Ikafika Tuesday akaniambia kuna mzigo nataka unipe namba yako na namba ya simu, address zako.
Yes.
Nikamwambia mimi sina address.
Yes.
Akaniambia nipe namba yako ya simu na majina yako yote.
Aha. Yes.
Nikamtumia na message, hivyo tunaongea na message.
Aha. Akupigia simu. Message tu.
Nikampiganga mara moja, nikamuona na yeye akaniona.
Ah. Alipiga video.
Video call.
Ni mzungu, ni Mchina ama ni Muhindi?
Sasa mi nilikuwa namuita msungu, sasa wewe ndio uliniambia si msungu.
Lakini ulipomwangalia uliona yeye anakaa kama mzungu.
Yeye anaangalia kama nywele yake si ya msungu.
Aha.
Sasa vile aliniambia ikafika Tuesday,
Aha.
akaniambia nataka kukutumia pesa, nikamwambia utatuma aje? Eti nataka kuweka vitu niende airport niweke, lakini watu hawawezi jua ni kama nitaweka pesa ndani.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Nitaweka pesa ndani, lakini niweke nyuma ya bagi, nitaifunga staili ingine huwezi ukajua. Mi sikukuwa najua.
Yes. Mhm.
Ai, nikaongoja, akaniambia utaongoja Tuesday, Wednesday, ikifika Thursday asubuhi ndio mzigo itafika.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikunyamaza. Thursday asubuhi, msichana akanipigia simu akaniuliza, Doris, kama nikaitika, akaniambia ukaje?
Yes.
Nikamwambia niko poa, eti kuna parcel yako imefika hapa.
Mhm. Yes.
Nikamuuliza parcel imefika? Eh.
Mhm.
Nikamwambia si itume na imefika wapi?
Mm.
Akaniambia iko Mombasa.
Uh-huh.
Akamwambia nitumie Nairobi ndio ilipigwa huko.
Uh-huh. Yes.
Akaniambia tuma 10,500 tukuwekee hiyo parcel wewe uchukue huko.
Mhm. Mhm. Yes.
Sikutuma hiyo 10,
Aha.
nilipigia huyo rafiki yangu.
Kuna rafiki yako kuna yeye.
Huyo rafiki yangu sasa ako Nairobi yeye.
Aha.
Nikampea namba ya huyo msichana.
Aha.
Namwambia pigia huyo msichana umuulize mzigo imefika na ikaje, akuelezee.
Aha.
Vile alielezea
Aha. Aha.
akaniambia basi tuma hiyo watu weke ikuje Nairobi, nitakuendea Nairobi.
Aha. Aha.
So vile nilituma hiyo 10,
Alikutumia 10,000. Yes.
nikatuma
Aha.
na nilituma tena, wakawa wananiongeleza na wanamuongeleza.
Aha. Yes.
Nikamwambia tumeenda kuskrini hiyo parcel yenu.
Uh-huh.
Wakawauliza mmefungua ndani? Hapana, tuna screen kama watu wa supermarket, tuone kama kuna kokaini ndani ama kuna mihadarati, lakini tumepata ni pesa mingi ambayo imewekwa ni tora mingi ndani, alafu mkichange Kenya zitakuwa milioni 4.
Yes. Mhm. Yes.
Tena tuma 25,000 sijui wafanye nini.
Mhm. Mhm.
Ule ndiye anaelewa, nataka kukupea namba yake umpigie akuelezee vile aliambiwa.
Mhm. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
So vile tena akaniambia, Doris, wacha nikutumie pesa mara moja kwa simu yako utume tena, maana yake namba yako ndio iko, ndio tunaweza fuatilia Safaricom vizuri.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Tena akanitumia tena, ikafika sasa
How much? How much? Alitumia how much?
pesa zote tumetuma ni 95,500.
Jesus. Okay.
Ndio hizo pesa zote tumetuma.
Uh-huh. Yeye ndiye amekuwa akitumia pesa zote hizo mpaka 95, yeye ndiye amekuwa akitumia.
Mimi nilikuwa na teni tu kwa simu yangu, nilikuwa nimesave kwa simu.
So 80 zingine ni za huyo rafiki yako. Okay.
Kosa rafiki.
Okay, that's great.
Hata hawa watu hawajazima simu.
Uh-huh. Bado simu yako iko on?
Wakoni wote. Nilimpigia huyo msichana akaniambia acha afike ofisi, aniambia kama anatuma hiyo mzigo, lakini tena akanipigia tena.
Uh-huh. So mzigo ulikuwa utume lini?
Mzigo ilikuwa inafaa itumwe Friday.
Friday. Nani alituma mzigo?
Anaitwa Benson.
Benson. Benson nimejaribu kumpigia.
Benson pia ako kwa mtandao, lakini sijampigia. Lakini yeye aliamka asubuhi akanitext, akaniandikia message, akaniambia mimi siwezi kukuona na hiyo situation uko hivyo, ni kudanganya ama nikudanganye eti nikiweza hiyo maisha yako vile uko hivyo.
Mhm. Mm.
Nilituma pesa, we confirm kwa huyo redio wa Mombasa,
Haya, no problem. Sasa nisaidie na namba ya huyo rafiki yako wa Nairobi. Nifuatilie.
wewe wa Nairobi.
Yes.
Sawa, acha nikutumia.
Nitumie sasa hivi alafu nitakupigia baadaye, alafu nipatie za watu wengine nifuatilie nijue kama mzigo uko wapi.
Lakini bro nisaidie.
Lakini wakati wowote ukituma pesa, mimi najua kwamba ukitumia mzigo, yule ambaye amekutumia mzigo ndiye ambaye anawajibika kutuma mpaka pesa mzigo kufikie.
Mimi nilikuwa nakupigia hata nikuulize ukawa busy.
Sorry for that, but siwezi sema chochote saa hii, sitaki conclude, lakini wacha nifuatilie moja kwa moja mpaka kwa mtu ambaye ametuma mzigo. Mwisho ndo tutaconclude kama mzigo upo kama ama haupo.
Sawa bro.
Sawa, lakini niambia kwamba kuna wasiwasi sana, unatapika, unaumwa, unaona kama maisha yako iko hatarini mpaka sasa hivi.
Niko mbaya sana. Hata naona nikiendelea hivi nilikuwa naona ni si nipelekwe Ema.
Mm.
Niko mgonjwa, sijui niende Ema hospitali huku. Nasikia mbaya sana.
Uko hospitali gani sasa hivi?
Nilitoka jana Wilson Nursing Home.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa niko kwa nyumba kwa mama.
Lakini unaona kama umezidiwa.
Nimezidiwa, hata sikuli, sijakula hata kitu kutoka asubuhi, natetemeka tu.
Mm. Ni pressure. Ni pressure huyu mama mwingine anakupigia sana anataka pesa yake ama nini?
Alinipigia na niambia, lakini pia sijui ni uoga. Nisema hayo yote yamenipata, hayajawahi nipata, nashindwa wae mbona hivyo, na nilikuwa mgonjwa.
Mm. Mm. Pole pole. Acha nijaribu kufuatilia. Nitumie namba ya rafiki yako nijaribu nifuatilie nijue yeye anasema vipi, anajua vipi, alafu baadaye au ndio wengine nitawafuatilia tu.
Sawa, asante bro.
Haya. Naam.
Hiyo namba hujatuma?
Natetemeka na kuwekea
Unatetemeka mikono ama?
mwili yote ina vibrate.
Oh, sasa ukivibrate hivyo na uko mgonjwa itakuwaje?
Nashindwa hata hizi chuma zimeoza ndani ya mguu.
Tena Juma zimeoza hizo ambazo uliwekewa.
Chuma unajua siku kwa aliweka tena, badala angeweka kwa mguu kwenda ndani kwa hip joint, akaweka kwenda hivi nyuma.
Kai, kwa nini hakuwa anajua kuweka?
Ule daktari hakukuwa na experience tena, akakoroga simiti mingi akaweka mguu na mwaga kumwaga.
Kwa nini anakuwekea simiti na kwa nini I think tulichanga pesa tukatoa. Kwa nini ukapewa daktari ambaye hakuwa na experience?
Hana jambo linisaidia na mimi alinirudisha theater mara mbili, na hivyo ndiye alinifanyia. Haijakuwa aliniambia
Huyo daktari ndio yule alikuwa na experience ya kufanya hiyo kazi ama alileta daktari mwingine?
so yule tu mwenye alifanya ndiye alifanya. Sasa unaona hii wakati nilirudi mara ya pili, nilimuuliza mbona aliweka chuma kwenda nyuma, yaani ameweka nyuma ya matako badala ingeingia nyuma ya hip joint ingie ndani.
Sasa alikuwa anabahatisha.
Mi sijui bro, hata sikai, unajua hata siwezangi kukaa hata nikule.
Condition yako sasa ikoje?
Ni mbaya sana. Juu siwezi kaa nikule, siwezi vaa hata nguo.
Kai.
Ah,
Nipatie namba kwanza ning'ang'ane na hiyo kesi.
sawa.
Hello. Huyu namba yake haifanyi, inasema kwamba it is out of service.
Nani wale?
Huyu rafiki yako nimempigia, inasema it's out of service, haingii.
Ah,
Yeah, so nijaribu wale wengine.
Jaribu. Nitafanya hata sina. Kama ni gharama nitaboa leo usiku vile nasikia.
Kwani umekuwa na shida ya kupumua?
Hadi joto yenye inanifunika. Sisi na hata pesa yenye naweza ya gari nipeleke.
Lakini si relax tu niongee na huyo mama, usiwe na kujipatia pressure nyingi.
Relax na kuongozea my brother uniambie.
So wewe wacha pressure nyingi, wacha tu niongee na huyo mama alafu nitafute wao wengine ndo tuone kama tutafikiana. Haya.
Nimejaribu sana kupigia kampuni hii, sijaona kama wanachukua simu yangu. Sijui kile ambacho kinaendelea kufika sasa, lakini nilikuwa nataka nijue kwamba kweli kuna mzigo wa Doris na kama wako nao, kwa nini wanamuitisha pesa hizo zote na kwa nini mzigo baada ya yeye kutuma pesa hazijafika? Lakini ni kama kwamba mambo haya si ya kweli, ni ya kweli, siwezi nikasema kwamba siwezi nikaconclude, lakini kwa sasa unasikia jinsi ambavyo hali ipo. Bado tutazidi kuwatafuta hawa ndugu upande wa pili, tuone kama kuna uwezekano wa pesa ya Doris kupatikana ama kuna uwezekano wa mzee wa Doris kupatikana. Usipanduke, usiende mbali nasi. Ni studio moja tu inayotegemewa sana, inaitwa Mwamogusii TV Enkoro Y'Omogusii. Subscribe, like and comment kuhakikisha kwamba kila wakati tunapokuja hewani utatupata. Asante sana kwa kuchukua muda wako kutusikiza, lakini kama kuna uwezo wa kusaidia dada huyu Doris, tafadhali tafadhali msaidie kule ambako unaweza. Namba yake ya simu ipo hapo, mpe ushauri, na kama kuna uwezekano wa kumsaidia jinsi yoyote ile, tafadhali naomba kwamba upate kumsaidia. Na wachungaji na waimbaji mweke katika maombi, tuone kama Mungu atamuwezesha, kwa sababu amepaki hoe hai, hana chochote, hana pesa ya madawa, na anasema kwamba pumzi inamuishia. Tafadhali.